Hivyo tunawaomba wanakina mama wengine wajitokeze kuomba mkopo wa wizara, maana pia hata Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kuna fedha za mfuko wa wanawake ambazo zinatolewa kwa riba ya 4%.
Maana yake wewe uliokopeshwa milioni 10, ukikopa benki unatakiwa ulipe zaidi ya milioni 12 sambamba na fedha nyingine za kuomba. Lakini leo unapata fedha bure, una grace period. Hapa mna takribani siku 60 za kukaa bila.
Faida ambayo imekusudiwa. Lakini eneo la pili ni kuhakikisha kwamba mikopo hii inaweza kurudi, ili ikirudi, kwa sababu tunajua huu mfuko wa mikopo ni revolving fund, ni mfuko ambao unazunguka, wengine wakirudisha na wengine wengi wanaendelea kunufaika na mfuko huu. Kwa hiyo rai yetu kwanza kuhakikisha kwamba wanatunza vyombo hivi. Katika kutunza wataweza kuhudumia watu, lakini katika kutunza vile vile vitaweza kupata mapato ambayo tutahakikisha.
Baada na sisi kupata hii 10% tunapambana, tunajitambua. Hadi zamani nyumbani tunajulikana, mbona sasa hivi tunajulikana na sisi tunawashauri, wanatusikiliza, tunapewa, tunatoa mawazo pia tukasikilizwa kabisa, akajua mke wangu kasema hiki hiki kinatosha hivi kweli. Sasa hivi tunashukuru. Kwa hiyo tunashukuru.
Halmashauri ya Mafia imetoa mikopo kwa vikundi vya wajasiriamali wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiasi cha shilingi 193,912,000, fedha zilizotokana na 10% ya mapato ya ndani. Mikopo hiyo ni pamoja na bodaboda 23, mashine mbalimbali ikiwemo ya kuranda mbao, mashine ya kutengenezea maumbo mbalimbali na vifaa vingine vya ujasiriamali. Akikabidhi hundi pamoja na vifaa hivyo kwa vikundi mbalimbali, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Omar Kipanga, ambaye ni mbunge wa jimbo hilo, amevitaka vikundi hivyo kurudisha mikopo hiyo kwa wakati ili kutoa nafasi kwa wengine.
Leo tuko kwenye hafla fupi ya kukabidhi mikopo kwa vikundi 20 katika halmashauri ya wilaya ya Mafia, ambapo jumla ya shilingi milioni 193 tumeweza kuzigawa katika jumla ya vikundi hivyo 20 ambavyo vitahusika katika maeneo tofauti tofauti. Lakini nyuma yetu tunaweza kuona tuna zaidi ya bodaboda 23 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 59 na laki nane, karibu milioni 60 kwa ujumla wake. Tunafanya haya kwa mujibu wa takwa la kisheria la ile sheria ya serikali za mitaa namba 290 kipengele cha 4 na kipengele kidogo cha kwanza, kwa mujibu wa sheria za halmashauri kwamba 10% inayokusanywa ni lazima ipelekwe kwenye makundi au kwenye vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo leo hii halmashauri ya wilaya ya Mafia tunatoa mikopo hii kwa vikundi hivyo kwa kutekeleza takwa lile la kisheria. Lakini sambamba na hiyo tunajua kwamba ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasema wazi kwamba Chama cha Mapinduzi kitahakikisha ndani ya miaka 5 itawawezesha wananchi wake kiuchumi. Kwa hiyo mambo yote mawili hapa leo tumeyafanya au tunayafanya kwa pamoja. Kwa hiyo tunapenda kwanza kutoa rai kwa vikundi vyote ambavyo vimekabidhiwa bodaboda hizi, kwanza kwenda kuzitumia vizuri, na kuzitunza ili kuhakikisha kwamba zinakwenda kuleta ile tija au faida ambayo imekusudiwa. Lakini eneo la pili ni kuhakikisha kwamba mikopo hii inaweza kurudi, ili ikirudi, kwa sababu tunajua huu mfuko wa mikopo ni revolving fund, ni mfuko ambao unazunguka, wengine wakirudisha na wengine wengi wanaendelea kunufaika na mfuko huu. Kwa hiyo rai yetu kwanza kuhakikisha kwamba wanatunza vyombo hivi. Katika kutunza wataweza kuhudumia watu, lakini katika kutunza vile vile vitaweza kupata mapato ambayo tutahakikisha mikopo yetu inaweza kurudi. Eneo jingine ambalo lina changamoto kubwa sana kwa upande wa wenzetu vijana ambao wanaendesha bodaboda, tumepata matatizo makubwa au tunapata malalamiko makubwa sana kutoka kwao, lakini vile vile kutoka kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo tunatoa rai na ombi kwao kwanza wenyewe waendeshe vyombo hivi kwa mujibu wa sheria. Pale ambapo wanapotakiwa kuvaa reflector wavae reflector, panapotakiwa kuvaa buti wavae buti, panapotakiwa kuvaa helmet wavae helmet. Bodaboda kama haina side mirror wakatengeneze, ili kuhakikisha zile sheria za usalama barabarani zinaweza kuzingatiwa, zinaweza kufuatwa muda wote wanapokuwa wanaendesha vyombo hivi. Rai yetu kwa vikundi vingine Ambavyo tayari vimeshapata mikopo hii ni kwenda kutumia vizuri fedha zile kuhakikisha kwamba yale malengo walioandikia au walioombea fedha hizo wanakwenda kutekeleza kama vile walivyoomba, ili kuhakikisha fedha zile zinawanufaisha wao wenyewe, lakini jamii pamoja na wilaya yetu, lakini vile vile wanaweza kurejesha kwa wakati kama tulivyokubaliana kwenye mikataba hiyo. Tuchukue fursa hii na nafasi hii pekee kabisa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa usimamizi wake, kwa maelekezo yake, kwa maagizo yake kuhakikisha halmashauri zetu zinasimamia vizuri, zinakusanya vizuri, lakini zinatekeleza agizo hili la kuhakikisha kwamba 10% linaweza kupelekwa. Na sisi tunamwahidi kwamba tutaendelea kusimamia eneo hili ili makusanyo yaweze kukusanywa, lakini sio yakusanywe tu, kuhakikisha kwamba vikundi hivi ambavyo vinahitajika kupata mikopo hii ili kuweza kuinua hali zao za kiuchumi, vikundi hivyo vinapata mikopo hii, vinaweza kutumia vizuri, lakini vile vile vinaweza kurejesha mikopo ili manufaa haya yaweze kuwafikia Watanzania wengi ambao wana uhitaji mkubwa kwenye eneo hili.
Hebu tukawe mabalozi wazuri wa serikali yetu. Twendeni tukawe mabalozi wazuri wa Chama cha Mapinduzi kilichounda serikali iliyo chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo serikali hiyo imetengeneza watu hawa makini wanaoweza kufanya utekelezaji wa ilani yake. Twendeni tukawe mabalozi. Ukifanyiwa jambo jema, sio mbaya ukamshirikisha na jirani yako, ukamwambia huku kwetu mambo ni mazuri. Kuna ubaya hapo jamani? Hakuna ubaya. Twendeni tukawe mabalozi wazuri, lakini twendeni tukazalishe, tukafanye kazi kwa bidii kubwa, ili hizi jitihada za serikali ziweze kuleta matunda chanya yanayoonekana kwenye jamii. Bado hatujachangamka vya kutosha. Vijana wamenunua bodaboda nyingi. Nataka nione kina mama wakifungua viwanda hapa, viwanda vya nyanya. Hivi siku hii hivi vivuko vikikataa na tunategemea nyanya kutoka Ilala sio wapi huko Dar es Salaam, tutakula nini? Tutengeneze viwanda vidogodogo vya kupaki nyanya, jam, siagi ya karanga, mafuta ya kupaka. Hiyo ndio namna ya kupiga hatua moja ya kimaendeleo. Kwa hiyo nataka mwaka ujao wa fedha, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuje tukae hapa tukifurahia kwamba kuna viwanda 30, viwanda vya nguo, viwanda vya vyakula. Jamani, kupaki vyakula vidogo vidogo sio kazi. Tufanye package, viwanda vidogo vidogo vya package. Tuje na mawazo ya namna hiyo tu, hao wazee wataangalia namna ya kuwezesha upatikanaji wa pesa za mikopo ambayo itakuwa ina tija.
Mkurugenzi halmashauri ya Mafia Kasim Numbo anasema anajivunia mafanikio yaliyopatikana kupitia mikopo hiyo, ikiwa ni pamoja na wananchi wa Mafia kuinuka kiuchumi.
Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Februari 2022, jumla ya shilingi milioni 92,700,000 zilitolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu kwa mchanganuo ufuatao: shilingi milioni 46 vikundi vinane vya wanawake, shilingi 45,500 vikundi vinne vya vijana na shilingi milioni 1,200,000 kwa wenye ulemavu. Aidha, kwa mwezi Machi 2023 fedha inayokabidhiwa leo jumla ni shilingi milioni 193,912,000 zimetolewa ikiwa ni fedha za mchango ya 10% zitokanazo na mapato ya ndani na marejesho yatokanayo na mikopo. Mheshimiwa, pesa hizi tulizitoa cash, tumewaingizia kwenye akaunti zao, lakini wao walileta maombi vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuja kufanikisha malengo ya vikundi vyao. Kwa hiyo walileta na waheshimiwa madiwani akiwepo mwenyewe nadhani tulipitisha tukaidhinisha, na wamenunua baadhi ya vifaa pamoja na pikipiki kama tunavyoziona takriban 23, lakini pia kuna mashine ya kuchakata kokoto ambayo nadhani ipo site, pamoja na wengine waliomba vifaa, lakini wapo vikundi vichache ambavyo waliomba pesa taslimu ambao pia nao walikabidhiwa kulingana na maelezo yao. Pikipiki hizi tungeweza kuzinunua halmashauri, lakini tuliona busara tuwaingizie pesa zao ili wakanunue wao wenyewe kitu wanachokipenda, na wamefanya hivyo, tunashukuru sana, wameziweka pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, zipo changamoto kadhaa ambazo ni vema tukazisema, lakini tunajitahidi kila wakati kuweza kushughulikia. Mojawapo ni fedha zinazotolewa kwa ajili ya mikopo hazitoshelezi uhitaji. Wapo watu wanahitaji kiasi kikubwa, kwa hiyo na sisi tumekuwa tumezipokea, lakini tunazigawa kulingana na jinsi wanavyoleta maombi.
Marejesho hafifu kwa baadhi ya vikundi na hivyo kulazimika kuwapeleka mahakamani. Zipo baadhi ya kesi za defaulters na sasa za nyuma zipo mahakamani, zingine zinashughulikiwa, na hii imekuwa wakati mwingine wanawatia hata hofu watu wengine kuonyesha kuona kama vile kama mkopo huu ni laana badala ya baraka. Kwa tunaendelea kuwapa elimu kuonyesha kwamba tuende vizuri ili tuweze tusipate changamoto. Lakini pia changamoto ya usajili katika mfumo mpya wa utoaji wa mikopo, baadhi ya vikundi wameshindwa kusajiliwa kutokana na kukosa vitambulisho vya uraia. Kwa sasa hivi tuna mfumo wa utoaji wa mikopo ambao umeletwa, lakini ule mkopo, moja ya requirement inayohitajika pale ni kitambulisho cha NIDA. Kwa nadhani tukuombe Mheshimiwa kwa nafasi yako, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tukae na wenzetu wa NIDA wawashughulikie kwa umuhimu wa kipekee sana swala la vitambulisho vya NIDA. Sasa hivi imekuwa ni kama ni kodi muhimu sana katika mambo mengi ambayo yanaweza kusaidia kuweza kushughulika nayo.
Maana yake wewe uliokopeshwa milioni 10, ukikopa benki unatakiwa ulipe zaidi ya milioni 12 sambamba na fedha nyingine za kuomba. Lakini leo unapata fedha bure, una grace period. Hapa mna takribani siku 60 za kukaa bila kulipa. Mimi niwaombe na niwasihi, msitumie vibaya hizo fedha. Na tunataka tuone kesho na kesho kutwa tunauleta mwenge kwenu. Mkisema kwamba mimi nilikopeshwa na halmashauri milioni 10, miaka mitatu baadaye mimi ni milionea. Tumekuwa tunalitafuta sana hilo. Kwa mimi niwaombe hizi fedha muangalie pia, mje na fikra kubwa, mje na mipango mizuri. Kuna rasilimali nyingi sana. Leo hii wenzetu ukienda Ilala kuna kikundi kimekopeshwa milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Sisi tunataka, na ndio msisitizo wa serikali, mje na idea kubwa kwamba pale kwenye kisiwa kile cha Juani pale hakuna ecology, hakuna hoteli ya kitalii. Kwa nini vijana wa Mafia hawezi wakaja na business proposal kwamba sisi tuanze na bungalow pale, tunaomba halmashauri mtufacilitate milioni 100, dhamana yenu ni zile nyumba. Kwa hiyo mimi niombe na niwasihi sana, nyinyi mwende mkawa balozi, muambie hata kama fedha hizi tunasema hazitoshi, ukija na mipango iliyoshiba, mkija na mipango mizuri, mzigo unatosha. Sisi tunataka tutengeneze milionea hata wachache kabla hatujastaafu 2025.
Leo tumetoa mikopo ya 10%, fedha ambazo zinatokana na makusanyo ya mapato ya ndani kwa makundi ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Kwa ujumla mwitikio wa vijana ni mkubwa, mwitikio wa wanawake nao pia ni mkubwa zaidi. Yaani kwa ujumla makundi yote yamehamasika kuja kuomba mikopo inayotolewa, kiasi kwamba mpaka fedha tulizonazo zinakuwa ni ndogo. Hivyo tunawaomba wanakina mama wengine wajitokeze kuomba mkopo wa wizara, maana pia hata Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kuna fedha za mfuko wa wanawake ambazo zinatolewa kwa riba ya 4%. Kwa hiyo tunawahamasisha wanawake wote waliokosa mikopo kutoka kwenye mfuko wetu wa halmashauri ule wa 10%, basi wanaweza wakaleta maombi kwenye idara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake, watoto na makundi maalum ili tuweze kuwapelekea wizarani, sababu pia hata wizara ina mfuko huo unaotoa pesa kwa ajili ya makundi ya wanawake. Japokuwa mkopo wa halmashauri wenyewe unatoka bila riba, mkopo wa wizara unatoka kwa riba kidogo sana, riba yake ni 4%. Kwa kiasi fulani naona inaweza ikasaidia kuondoa hii changamoto ya ukosefu wa mitaji kwa wanawake.
Tunashukuru serikali yetu ya kijiji, tunashukuru pia mtendaji wetu wa kata, pia diwani wetu, mpaka halmashauri huku maendeleo ya jamii wametupokea vizuri, wanatufuatilia na wanatujua na wanatukubali. Hata mara hii tulikuwa hatuhitaji tena kukopa. Ah, mbona nyinyi mnaenda vizuri bwana hivi na vile. Tunashukuru mambo kwa hiyo yanaenda, biashara yetu pale tunapambana nayo.
Kulingana na taratibu ambazo sisi tumepewa, mikopo inabidi turudishe kwa wakati, na turudishe kwa wakati tukiwa tunaamini kwamba tutafanya kazi tukiwa tunanufaika kwa namna moja au nyingine, kesho na kesho kutwa tupate kusaidia familia zetu na turudishe mikopo kwa wakati.